DJ, nipe mdundo.
Nakusikia. Shega.
Namba chafu hapa, onje maiki.
Hatutaki jamani, tumesema namba chafu hatuwataki hapa.
Nini tena?
Hatutaki namba chafu hapa.
Hatuwataki namba chafu jamani, tunaondoka.
Tushasema hatuwataki.
Hawatutaki.
Hatutaki. Jamani, tumesema kwamba hatuwataki hao.
Hatuwataki. Namba chafu hatuwataki, sisi tumewachoka.
Bikachala miyeyusho anatuchafa.
Tunamtaka Dogorema.
We Bikachala.
Hatuwataki. Katusaliti.
Bikachala.
Tumesema jana tunamtaka Dogorema jamani, hatuwataki hawa.
Hatuwataki, sisi tunataka watu hatuwataki bwana. Bikachala.
We Bikachala.
Bikachala. Hatuwataki.
Tutolee hawa watu, hatuwataki.
Tushasema
Bikachala.
Jamani, nimewasikia, nipo.
hatuwataki, sisi tunataka Bikachala.
Nimekuja, nipo hapa.
Namba chafu hatuwataki. Bikachala miyeyusho anatuchafa.
Hatuwataki. Hatuwataki.
Kwanza sijui ni nani kawaleta hawa. Nyie namba chafu.
Abe.
Yere.
Shukeni jukwani.
Washuke waondoke.
Hatuwataki.
Hatuwataki hao.
Hatuwataki.
Namba chafu hao.
Namba chafu.
Hatuwataki.
Hatuwataki.
Waende.
Namba chafu.
Wakalime korosho.
Washuke.
Wakalime korosho.
Waondoke. Wakapalilie tumbaku.
Hatuwataki. Hawajui kuimba. Hawajui. Wakalime korosho.
Shukeni jukwani muondoke.
Oya anko Shemtoi, umemsikia Bikachala? Umemsikia tajiri bosi kasema tushuke jukwani. Sasa hapa hakuna namna nyingine mjomba. Ingekuwa wamesema hawa makorokoro waliokuja kuenjoy kunywa pombe, tungesema wamelewa tu, ulevi tu wanawasumbua, lakini bosi mwenyewe kasema tushuke jukwani. Kwa hiyo mjomba, hakuna namna nyingine hapa, ni kumyaga maenda tu.
Ila mbona ghafla shana Kitundu? Ishu sio kushuka jukwani, ishu ni ghafla. Leo tumekuja kazini na vibe la kuimba kabisa. Tena tumekuja kuimba katika hali ya huzuni, tumeteshwa na bonge la dada. Leo hii tunashushwa jukwani bila sababu yoyote. What a problem bro.
Ese mbona
Bwana nyie shukeni, mnatuchefua.
Shida ni nini?
hawashuki watu wako bwana, washushe.
Oya mjomba Shemtoi, get down bro.
Shukeni.
Down down down. Shuka chini tuondoke mjomba, tushakataliwa. Kule tumekataliwa na huku leo. Yani kiujumla ni kwamba sasa hivi maisha yetu yamekuwa magumu sana. Tumekuwa ni watu ambao nyota zetu zimefifia vibaya mno. Tuondoke, tusije tukapigwa tena hapa tukaondoka shingo zimegodioka. Ni bora tuondoke kwa amani. Maisha ya Kitundu, si unajua vile maisha ni magumu mtaani na hatuna ishu yoyote ya kufanya kitaa zaidi ya hii. Tukiondoka hapa kupata kazi nyingine kama hii ni kishanga. Mimi hapa sishuki, hamna kuondoka mjomba, tusiondoke.
Ondokeni bana.
Shukeni nyie. Mbona wanaangaliana tu pale jukwani?
Watu wabishi hawa jamani, mbona hawataki?
Washuke. Bikachala, waambie ndugu zako washuke bwana jukwani. Hatutaki kuwaona pale. Wanazozana tu, wanaongea pale jukwani, hawaeleweki. Kama hawataki kushuka, tuelewe kitu kimoja, tutoke nje tuwaache peke yao humu ndani.
Shukeni nyie.
Chini, down down down. Shukeni chini, tokeni bana.
Shuka chini. Shuka.
Shuka chini.
Hatushuki sisi hapa, hatushuki wala hatuondoki hapa. Usiweke wingi hapo Shemtoi, ongea kwa umoja, sema wewe hutoki, hushuki kwenye jukwaa wala huondoki. Mimi mwenzako naondoka, naenda zangu nyumbani nikale ugali na ndaga.
Kwa hiyo mmegoma kushuka, si ndio nyie?
Mimi naondoka mwaya, huyu ndo kasema haondoki. Mimi naenda zangu nyumbani. Aise we Kitundu, Shemtoi, shukeni jukwaani, msitake hadi wateja wangu waondoke humu ndani.
Abe yere.
Wakitoka humu mtalipa bili yote ya wateja waliokuja na ile ambayo nilikuwa nategemea kupata. Shukeni. Mimi naondoka mwaya, huyu ndo kasema haondoki. Shukeni wote wawili, Kitundu shuka, Shemtoi shuka, sitaki kuwaona.
Mimi hapa sishuki aise.
Sasa wewe Shemtoi unang'ang'ania wewe kama nani? Bani ya kwangu mimi na wateja wangu hawawataki. Sasa unataka kumwimbia nani hapo? Wateja wangu wataondoka.
Acha waondoke, mimi naimba tu.
Aha. Sasa wewe endelea kuimba hapo jukwani. Wateja wangu wakiondoka, baadaye utalipa pesa zangu zote. Utanilipa bili zote, si ndio?
Acha kulipa bili, mimi pesa naifyokola wapi?
Hebu shukeni, shukeni, njoni huku ofisini tuongee.
Aise nashuka, pesa sina.
Twende tukaongee huko.
Njoni huku ofisini tuongee kama watu wazima.
Yaani kwanza mimi sijawahi kuona wasanii ving'ang'anizi kama hawa. Alafu sasa kibaya zaidi, walikuwa wanajidai sana hawa mtaani. Wanajiona wao ndio wao wametoboa, ndio wasanii kupitiliza. Ndio maana hapa tukiwaambia washuke, shuka jukwani, hatuwataki, chafu ngapi? Wanahisi kama tunawatania vile. Hatuwataki washuke jukwani, takataka kupitiliza hawa.
Twende Shemtoi tukazungumze kule na washuke hao.
Haya, njoni huku tuzungumze, njoni ofisini tuzungumze, niwape pesa zenu za leo, alafu pia niwape mikakati mipya ya kazi. Lakini leo kuimba hapo jukwani haiwezekani. Msije mkapasuliwa chupa kwenye vishundu na wateja bure.
Na tunawapasulia kweli.
Tunawapasulia kweli.
Haya, njoni huku nifuateni.
Namba chafu.
Hatuwataki. Namba chafu.
Hatuwataki. Namba chafu.
Wakalime njegere. Hatuwataki. Namba chafu.
Hatuwataki.
Wakalime njegere. Mama Kihindi.
Hatuwataki. Jamani, inatosha.
Bila shaka hapa
Wakalime tumbaku.
Inatosha, wamekubali kushuka jamani.
tunafukuzwa kazi. Hapa tunafukuzwa kazi.
Tulieni.
Kazi hatuna tena, hata kwa kubembelezwa kiasi gani.
Ngunga, kazi yako leo kaifanya bonge la dada na amefanikiwa. Je, Nikisema kwamba kuanzia leo Ngunga huna kazi na kitengo chako hicho nampa bonge la dada, nitakuwa nimekuonea? Alo, wewe usilegeze domo. You supposed to answer my question. Nimekuuliza kwa kazi hii aliyoifanya leo bonge la dada ya kuwafukuza wale mabwana na kuondoka haraka sana kwenye kampuni yangu, nikiamua leo hii kitengo chako cha security na mapokezi nikampa huyu binti, nitakuwa nimekukosea? La hasha, haukosei bosi, lakini kumbuka sie ni watu wawili tofauti. Mimi ni wa kiume, huyu hapa wa kike. Wa kike ana ushawishi mkubwa mbele ya mwanamume, lakini mie wale mabwana wasingenielewa kwa sababu ni janamume kwa wanaume, na wameniahidi kabisa kuntia nya katika upala. Huyu kapaka blichi, hata wangempaka nya katika upala hakuna effect, kwa sababu nywele zake zenyewe zafanania na nya. Oh my God. Nahisi atakuwa amekutukana hapo, si ndio my black beauty?
Ndiyo, of course amenitukana. Yaani ananambia mimi nywele zangu zimefanana na nya. Yaani hizi nywele bleach anajua nimeweka shingapi huyu. Ananambia eti zimefanana na nya. Linalegeza domo kabisa. Mimi nilikuwa nawaza kumwombea msamaha, lakini kutokana na tusi ambalo amenitukana, kwa kweli hiyo ratiba sina. Na ana haki afukuzwe huyu. Kalegea sana huyu mwanaume, analegeza domo, hataki kufanya kazi zake, anaogopa watu. Sasa huyu ni askari au sukari? Anafaa afukuzwe huyu, hafai kabisa kuwepo kwenye security Gulam.
Ase, Ngunga kamdomo na sio kamdomo, maana la kwako ni likubwa kama bakuli la uji, limdomo limekuponza. Ungekuwa umekaa kimya ukajua namna ya kuongea kwa stepu na watu matajiri, angalau ningekusikiliza. Huyu binti angekuombea msamaha, mimi ningepitisha tu moja kwa moja, ungeendelea kufanya kazi. Lakini kutokana na mdomo wako mchafu, direct leo kazi huna. Huna kazi Ngunga. Do salale, we binti umekuja hapa kufukuzisha watu kazi. Siku moja tu lobaki hapa tayari walishakoko watu wawili. Kwicho jana kaondoka, kafukuzwa kwa ajili yako. Mie tena leo naondoka na la koko. Na la koko mie. Binti utalipa we. Haki tena nakwambia utalipa.
Gulam, mbona ananitisha huyu baba? Eti nitalipa. Nitalipa nini?
No, asikutishe huyu. He must go right now. Ngunga, twende ukachukue faili lako la kazi, nikupe na mshahara wa mwezi huu. Kazi huna.
Shemtoi, Kitundu, acha tu mimi niwaambie ukweli. Nyota zenu zimefifia, wateja wangu hawawataki, tofauti na mwanzo kabisa. So, mnakumbuka mwanzo mlivyokuwa mnapendwa? Yaani wateja wangu pale baa huambii chochote kuhusu namba chafu. Ukisema tu namba chafu wanaitikia 23 Lakini sasa hivi hawawataki tena. Nyota zenu zimefifia vijana. Tatizo sio mimi, wala mimi sina shida na nyie, lakini wale wateja wangu pale ndani ndio wamesema kwamba namba chafu hatuwataki. Na mimi nawasikiliza wateja, sio nyie, kwa sababu nyie hamnipi pesa. Mimi nawapa pesa nyie kwa sababu ya kutumbuiza, lakini hamnipi hata senti 5. Webi Kachala, wewe kwa upande wako wewe unaona tatizo liko wapi? Mimi sioni tatizo, na ndio maana kama umenielewa mwanzoni nilivyokuwa naongea, nimesema hivi, mimi kwangu kwa upande wangu nimeona tu mnafanya vizuri, mlikuwa mnaniburudishia watu wana enjoy vizuri, lakini wateja babangu, na mimi nawasikiliza wateja kwa sababu wao ndo kila kitu kwenye baa yangu na sio nyie. Wanachokitaka wao lazima niwasikilize. Hawawataki nyie, wanamtaka Dogo Rema.
Yaani ngoja mimi nikueleweshe pia Shemtoi, kwa sababu najua kichwa chako yeye goroli. Kinanasa hivi alafu kinatupa huku kwenye kishundu, kinanasa kinatupa kwenye kishundu. Yaani anamaanisha kwamba sisi huyu bosi hajatukataa, waliotukataa ni mashabiki. Wamesema hawatutaki sisi namba chafu 23 tuondoke kwenye ile baa, wanamtaka huyo Dogo Rema. Yaani kiufupi ni kwamba kwa lugha ya Kiswahili tunaweza kusema hakuna ncha iliyokuwa na hakuna marefu yenye ncha kali. Ncha nini, tumekalia kitu cha ncha kali kimsingi.
Ehe, hivyo yuko sawa kabisa. Yaani ni kwamba mimi Shemtoi, usije ukanifikiria vibaya kwamba nawafukuza kazi. Ndiyo nawafukuza kazi, lakini si kwa matakwa yangu.
Ni matakwa ya matajiri zangu, wateja zangu. Nyie bosi wenu ni mimi, lakini mimi pia nina mabosi zangu, ni wale wateja wangu, lazima niwasikilize. Kwa hiyo kakaangu, leo Shemtoi nawafukuza kazi, nitawapa posho yenu ya siku ya leo. Inakuwa ni 20,000 20,000 vile, lakini kwa leo nitawapa kidogo nyingi nyingi, nawapa laki laki, muende mkafanye maisha yenu mengine. Kazi kwenye baa yangu leo mwisho. Bi Kachala, ila unajua kwamba unafukuza majembe, unafukuza majembe ambao wanajua kuburudisha vizuri. Alafu kitu kingine hujawaelewa tu hao wateja. Wateja wanalalamika kwa sababu sasa hivi bonge la dada hayupo. Combination ya shishi na bonge la dada ilikuwa ni noma sana, na sijui ni kwa nini uliamua kumuuza yule binti. Kwanza ni kukata hiyo kauli yako ya kifala Shemtoi. Mimi sijamuuza bonge la dada. Yule binti kapata zake fursa kwenye kampuni kubwa ya tajiri Guram, kaondoka zake. Mimi sijamuuza. Na pale ba wale wateja zangu sijawahi kusikia wanalalamika kuhusu kuondoka kwa bonge la dada. Wale wanacholalamika ni kwamba hawawataki 23 namba chafu. Hawajawahi kumtaja bonge la dada hata siku moja. Okay, hamna shida. Mimi najua kila kitu kinachoendelea, ila sio swala. Mimi nashepa na hutakuja kuniona tena kwenye baa yako. Hutakuja kuniona tena Bi Kachala, na tutakutana katika njia nyingine za panya. Kwa heri. Wewe Shemtoi, vipi posho yako uchukui?
Unanitaka? Hiyo nitakuja kuchukua kwa namna nyingine, na haitakuwa laki tena, ni zaidi ya hiyo.
Rafiki, ukiachilia mbali unamba chafu tuliokuwa nao, lakini pia shishi hapa ni Mawo Bai. Sisi bwana tunajihusisha na uuzaji wa mashine mbalimbali, mashine za kilimo, mashine za ujenzi na mashine za majumbani. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Instagram mawo_bai, ama kupitia website zetu za www.mawobai.com, au wasiliana nasi kupitia nambari za simu hizi hapa chini.